Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu watazamaji, leo tuko katika kijiji hiki cha Kwenimangala, kata ya Kiva, wilaya ya Handeni, mkoa huu wa Tanga, katika nchi hii ya Tanzania. Na kubwa kabisa ambayo imetufanya leo tuko hapa ni kwa sababu ya maonyesho ya vijana ambao kwamba wanajifunza katika Madrasa Shamsia iliyopo hapa Kibangala ikiongozwa na mimi mwenyewe. Lakini tunayo taarifa fupi kabisa ambayo tunataka kuitoa kwa niaba ya uongozi wa Madrasa Shamsia makao makuu Tamta, Tanga, Tanzania, ikiwa chini ya Mudiri Sheikh Muhammad Khatib Kigoda na naibu wake Ramadhani Mabruk. Failhamdu, tunayo taarifa fupi nataka tuitoe, na taarifa hii ataitoa kwa ufupi mwenyekiti wa matawi ya wilaya hii ya Handeni, Sheikh Ridwan Ibn Hussein As-Subki, ambaye yeye ni mwenyekiti wa matawi yote ya Shamsia katika wilaya ya Handeni na wilaya ya Kilindi na matawi yaliyopo kidogo eneo la mkoa wa Pwani. Lakini vile vile sasa ambayo imesimama hapa mbele yenu wote ni mashehe ambao wana matawi kutoka pale Madrasa Shamsia. Na kwa ufupi kabisa ni kwamba sasa na sisi kila mmoja anayo matawi yasiyopungua 20 na madarasa zetu ziko hai. Kutokana na hilo basi ni kwamba taarifa fupi ataitoa Sheikh Ridwan Ibn Hussein Asubki kwa niaba ya walimu wote wa matawi ya Madrasa Shamsia. Karibu tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama ndugu zangu Waislamu watukufu, tuko kwenye hadhara ya maonyesho katika kijiji cha Kwepangala kwenye madrasa ya Shamsia inaongozwa Sheikh Nur Hemed. Yeye ameifanya hii kazi na ametukusanya. Walilahi alhamd, tunashukuru leo kupata fursa ya kuweza kutoa taarifa angalau kwa uchache, ili taarifa hii iwafikie watakaokuwa wamejaliwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kuipata taarifa hii. Hapa nizungumzaye kwa niaba ya Shamsia, mimi ni mwenyekiti wa matawi yote ya kanda ya Handeni pamoja na jirani ya mikoa tuliyokuwa nayo jirani. Kwa matawi kule nyuma tulikuwa na matawi 25, lakini yameongezeka yakafika matawi 30. Na matawi haya, walimu walioko kwenye matawi haya wanasomesha kwa juhudi kubwa, lakini kwa njia ya kujitolea. Wao hawana sehemu yoyote ambayo watakuwa wanapata riziki zao kwa kulipwa, bali wenyewe wanajitolea. Na hivyo hivyo juhudi zao zimezaa matunda mpaka wao wenyewe wakawa wamesomesha vijana, na vijana hao wamefungua matawi madogo madogo, sehemu ndogo ndogo, sehemu ambazo imekuwa ni za kwao si rasmi, lakini tayari tumezirasmisha kule makao makuu zinajulikana, lakini kwa njia ya kujitolea. Na baada ya kanda hii ya Handeni, lakini tumeingia mpaka Morogoro, tunayo matawi pale, tukaenda mkoa wa Pwani, tunayo matawi pale, kuanzia pale Mbawe Sehemu za pwani zaidi kule Guinea Bissau, lakini na juhudi bado tunazifanya na zinafanyika, na inshallah naomba kwa wenzetu ambao watakuwa wameguswa na hili basi waweze kutoa chochote cha msaada itakayokuwa wamesaidiwa. Na walillahi alhamd, hii taarifa tunaitoa iweze kusikika mahali popote pale ambapo itafika taarifa hii. Walillahi alhamd, sitakuwa na mengi kwa leo, bali ni hayo kwa ufupi zaidi, ila naye mtaalamu katibu wangu huyu ni mtaalamu zaidi, kama atakuwa na taarifa ya kuongezea kidogo, na mruhusu ili taarifa hii ipanuke, iwe pana, iweze kuwafikia wale ambao wanahitajika na wanakuwa ni walengwa na ni waumini na watakaoumia zaidi juu ya kuendeleza gurudumu la maendeleo ya Uislamu katika nchi hii na sehemu nyingine. Baada ya kuyasema hayo, ni mimi naitwa Ridwan bin Hussein Abdallah Sufi. Walillahi alhamdu wa ila huna, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji, kama mlivyokuwa mmesikia taarifa iliyotolewa kwa ufundi mkubwa kabisa, basi alhamdu, watazamaji wetu wote, ili mpate taarifa zetu kila mnapoziona, msisahau kusubscribe, kubonyeza katika alama nyekundu zile zinazotokea wakati unapokuwa huko unatazama zile taarifa, na baada ya kubonyeza pale unakwenda kubonyeza kwenye kengele, utakuta habari zote za wilaya ya Handeni na wilaya nyingine ambazo tuko nazo katika mkoa huu wa Tanga. Msisahau kusubscribe, hiyo ni lugha ya kisasa, kusubscribe. Basi inshallah wa taala, Mungu ajalie kheri. Wabillahi tawfiq. Salamu alaykum wa rahmatullahi.